Bana, habari yako mtazamaji wa Taarifa Africa TV, karibu sana kwenye habari zetu za jiji leo. Tuko maeneo ya jiji la Dar es Salaam, maeneo haya ya Bunju ambako tuko leo tunakuletea taarifa kubwa sana. Wakazi wa maeneo haya wanaishi kwa amani na upendo wa hali ya juu, lakini cha kushangaza hakuna kituo chochote kile cha polisi maeneo haya. Tukataka kufahamu, je, awali kulikuwa na kituo cha polisi na kama kilikuwepo ni nini sababu ya kuacha kufanya kazi kituo hichi cha polisi? Mimi naitwa Mudizo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Bana, karibu sana mtazamaji wa Taarifa Africa TV. Kama nilivyokuambia, leo tumepata nafasi ya kutembelea maeneo haya ya Bunju jijini Dar es Salaam. Nia yetu kubwa ni kutaka kufahamu tu maeneo ya Bunju yanasifika na yanafahamika hivyo wananchi wake kuishi zaidi ya miaka 5 pasipokuwa na kituo chochote kile cha polisi. Je, toka mwanzo kulikuwa kuna kituo cha polisi na kama kilikuwepo nini kilitokea hapo nyuma mpaka leo waishi pasipokuwa na huduma kituo cha polisi? Mimi naitwa Maudizo na hii hapa ni Taarifa Africa TV. Niko na mgeni wangu mwenyeji wa maeneo haya ya Bunju, atatuambia anaitwa nani na atatupa story kidogo ya maeneo haya ya Bunju. Karibu.
Kwa majina naitwa Juai. Ni katika uchomaji wa kituo ilikuwa ni mwanafunzi aligongwa na gari ya kampuni ya Hill pale kwenye zebra Bunju. Wanafunzi pamoja na wananchi wakawa wameweka mgomo baridi kaa barabarani. Akatokea mtu mmoja anachimba lami kama mfano fulani wa kuweka njia ya kuweka nani tuta, akakamatwa na askari kuwekwa kwenye defender. Wauni wakaanza vurugu, wauni wa Maweni huko wakafanya vurugu sana, defender likaondoka wakiwa huku wanapiga mabomu. Katika kukimbizana nao, walipofika maeneo ya kituoni, polisi wao walipitiliza na gari, watu wakaingia kituoni, wakavamia kituo na kupiga kituo moto
Tukio hili unaweza kutukumbusha pia lilitokea mwaka gani?
kama 15 14 hivi.
2015 au 2014? Na labda lilileta madhara yoyote kwa wananchi wa maeneo haya ya Bunju?
Madhara yalitokea makubwa, kwanza kwa wale ambao waliokamatwa. Walikuja kukamatwa watu ambao hawakuhusika. Hayo ni madhara kwa familia kiujumla, na watu wanaowazunguka kiujumla, sababu ndo wako ndani wote hao.
Tukizungumzia mwaka 2015 mpaka sasa hivi ni miaka 5 mmeishi bila kituo cha polisi. Ni madhara gani wananchi wamekutana nayo?
Madhara tunapata ni makubwa kwa sababu eneo letu kwanza linatawaliwa sana na vibaka. Panya road, watu wanatoka mjini wanakuja kujifichia huko. Kwa hiyo wanafanya uhalifu. Sehemu rahisi ya kwenda kushtaki hakuna zaidi ya Mbweni. Kwa hiyo madhara yapo makubwa mno.
Na mpaka sasa hivi labda serikali ya wilaya wakishirikiana na diwani wa maeneo haya wamefanya jitihada za kuhakikisha wananchi wa Bunju wanajengewa tena kituo cha polisi.
Kiukweli diwani anapambana, mkuu wa wilaya, wote kiufupi kiserikali ya eneo hili husika wanapambana. Hata akiwepo Mheshimiwa Makonda nahisi naye yumo katika hilo swala, kwa sababu wanatembelea sana eneo hili. Kwa hiyo kiufupi ulinzi na usalama katika eneo hili unahitajika kwa hali na mali, ndio maana watu wameamua kituo kijengwe kwa haraka sana.
Na mpaka sasa hivi imeshafika miaka 5 toka tukio hili la uchomaji moto kituo cha polisi maeneo haya ya Bunju kifanyike pale 2015 enzi yuko madarakani Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, mpaka sasa hivi tuko na John Pombe Magufuli. Wewe una lipi la kuzungumza juu ya serikali ya John Pombe Magufuli?
Serikali ya John Pombe Magufuli inafanya kazi, isipokuwa tu vijana tumesahaulika. Yaani sana vijana na kina mama hawaangaliwi, na ndio hazina kubwa ya taifa ni vijana wa kina mama. Nikisema vijana na kina mama, na maana vijana ndio nguvu kazi, wa kina mama ndio nao wanatafuta, wakina baba washafanya mambo mengi, wamechoka, wametulia.
Okay, na kitu kingine, ukienda vituo vya polisi vya karibu kama Kawe, Mbweni, ukizungumza tu nina kesi na kijana wa Bunju, polisi huwa wanawachukulia vijana wa Bunju ni vijana ambao wanafanya uhuni wa kupindukia. Unafikiri kwa nini imejengeka hivi?
Hili swala toka zamani, kwa sababu Bunju ndio sehemu kubwa inaonekana matukio majambazi wakubwa, inasemekana nao walikuwa wanaficha sana silaha huku, na askari walikuwa wanakuja wanafanya upekuzi huku Bunju. Kwa hiyo kiufupi Bunju ina sifa mbovu toka miaka hiyo.
Mpaka muda huu. Kwa maana ukienda Mbweni ukitaja neno Bunju tayari kama ni mhalifu wewe kaa ukijua urudi. Lazima utashikiliwa kwa hali na mali. Wapo wengi wameshapotea mpaka sasa hivi, vijana wengi wapo ndani wamekaa miaka miwili mitatu bila hata kesi zao kuna nini, bila hukumu kutolewa kwa ajili ya mambo yao wanayofanya mtaani.
Wewe kama kijana wa Bunju sasa hivi, zungumza na vijana wenzako ambao wanatazama Taarifa Africa TV, unawaambiaje? Kipi wafanye kuhakikisha Bunju inakuwa Bunju yenye nidhamu, busara na upendo kwa kila kijana?
Mimi kwa ufupi naomba tu waniige mimi ninavyoishi, na uzuri wananifahamu vizuri tu jinsi ninavyoendesha maisha, sio ya kitapeli. Napambana, afu sichagui kazi, nafanya kazi yote ili mradi nipate kipato. Wengi wanataka maisha haraka haraka, na maisha haraka haraka sio mazuri. Tupambane vijana, tuache masuala ya kutegemea mtu fulani. Tukitegemea ndio upo tunapoingia katika masuala ya uwizi, unyang'anyi na uporaji.
Na tuko maeneo hatari sasa hivi juu ya janga hili la virusi vya korona nchini Tanzania. Wananchi wa Bunju wanafuata zile sheria na kanuni za afya kuhakikisha kunawa maji ya mara kwa mara ili kujikinga kutokupata maambukizi ya virusi vya korona.
Wakazi wengi wa Bunju, wengi sisi ni loko. Wengine taarifa wanazipokea, wengine wanachukulia hizo kwa sababu kwanza wengi hawakai kwenye media. Na ukiangalia hata wengine hata simu za kupangusa nazo hawana. Kwa hizi taarifa haziwafikii vilivyo. Serikali kupitia serikali ya mtaa, wajumbe wanabidi wapambane sana kupita mitaani, wafanye kazi, kwa sababu wajumbe wapo na wanafanya kazi. Wajumbe wa nyumba kumi wale ndio watakuwa wafanye sana kazi mitaani kuweza kuwapa wananchi elimu.
Na sasa hivi ni tukio gani ambalo linaendelea Bunju kwa vijana, tuseme limeshamili? Mfano ni kuporwa watu simu, ini nataka kujua ni tatizo gani ambalo Bunju haipiti wiki lazima litokee mitaani.
Tatizo kubwa hapa ni watu kupora kutumia silaha, ni visu nikiamini. Wanakuwa kundi la watu 10, wakakutana na wewe ni kukushambulia na kukuchukua walichonacho. Kwa kiufupi, vijana wa Bunju kazi hawafanyi. Hawajishughulishi kwa lolote. Wanachotegemea wala usiku ni kukaba, mchana wamelala.
Bana, tunalikabidhi pia kwa jeshi letu la polisi nchini Tanzania kuhakikisha wanalifanyia kazi zoezi hili la Bunju, na Bunju endelee kuwa salama kama sehemu nyingine, kwa sababu unapotembea usiku hauna amani, unatembea kwa mashaka pia. Kwa nina imani serikali yetu ni serikali sikivu na serikali ambayo inapenda wananchi wake, ikiwa chini ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Hii hapa ni Taarifa Africa TV. Mimi naitwa Mudize kutoka Taarifa Africa TV.
Mimi Mama Amina Tenga, mkazi wa Bunju. Tuna kero ya watoto vibaka kukosa kituo cha polisi hapa Bunju. Ni watoto wanakaba sana, hawana sehemu ya kupelekwa. Hata tukienda kushtaki kwa wajumbe hawakamatwi, hawafanyi jambo aina yoyote. Kuuliza na hata tutavyowakamata hadi sasa hivi kuwapeleka Mabwe, kupeleka wapi, tumechoka, ili tunawaacha kama kawaida. Na sisi akina mama tunateseka, ndo ambaye tunafanya biashara. Tunatoka hapa tunaenda Ilala kufuata biashara, tunakutana na watoto njiani wanatukaba. Hili jamani, tunaomba serikali tusaidie kutujengea kituo cha polisi hapa Bunju A.
Naitwa Mama Nu, mkazi wa Bunju A. Kero yetu kubwa sisi ni kuhusu kituo cha polisi. Vijana wengi ni vibaka, na hasa kwa muda wa asubuhi. Wakina mama tunapojidamka kwenda makazini kufata biashara zetu, vijana wanatukaba. Yote hii inatokana kutokana na kituo cha polisi hamna hapa karibu. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kujenga haraka kituo cha polisi.
Anaitwa David Kanti Shirima kutokea Bunju B kwa Dege Maji. Ukosefu wa kituo cha polisi bana umechangia ongezeko la vibaka wengi, kwa sababu kutakuwa hamna kituo cha polisi, vibaka wengi wameongezeka, na pia kituo cha polisi kiko mbali. Kwa vijana wengi wamekuwa wakikaba mapema kabisa kama saa 1, yaani mchana kweupe mtu anakabwa kabisa. Kwa hiyo tungeomba bana serikali tufanyie kituo cha polisi kitengenezwe kwa haraka ili haya matatizo yote ya tuondokane na matatizo haya.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yetu ya Taarifa Africa.